Miongoni mwa mambo mazuri anayoendelea kuyafanya Mheshimiwa Rais ni kuanzisha skuli maalumu ambao skuli ile wataweza kusoma watoto wote ambao wana mahitaji. Na tumebahatika sisi wana wa wilaya hii ya Chake Chake skuli ile kuwepo kwenye wilaya hii ya Chake Chake. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa alilotufanyia, kuona kwamba kila mwenye haki ya kupata elimu basi anapata elimu inayostahili. Pia niendelee kuwashukuru taasisi hii ya ZAO kwamba taasisi yao kupitia mradi huu wa Niwezeshe wameweza kuyafanya mengi. Mojawapo ni kuangalia sasa changamoto ambayo inawapata watoto wenye ualbino. Wakaona changamoto kubwa ni miwani, na sio miwani tu, miwani ambayo ina kiwango. Wameanza kwa kufanya vipimo kwa kushirikiana na madaktari kutoka Wizara ya Afya. Vipimo vile sasa ndio vimekwenda kuleta matokeo ambayo leo hii tutaweza kuwakabidhi miwani. Niendelee kuishukuru jumuiya yetu hii ya ZAO kupitia uongozi wake, na mimi nikuombeeni kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awawezeshe zaidi, kama lilivyo jina la mradi Niwezeshe, lakini na Mwenyezi Mungu awawezeshe zaidi na zaidi, ili kuweza kuwaona watoto wetu hawa ambao wana mahitaji maalum. Na mimi niseme pia tuweze kuwafikia wale wengine ambao hatujawafikia. Mutakapopata zaidi sasa, mutaweza kuyatanua mabawa yenu kuweza kuwafikia wote wale. Lakini wazazi tutambue kwamba watoto hawa ambao wana ualbino sasa wana haki ya kuheshimiwa, wana haki ya kupewa furaha, wana haki ya kulindwa, wana haki ya kuweza kupata mahitaji yao muhimu yote. Na mimi nifurahi kuona kwamba watoto wetu hawa tunawapeleka shuleni, watoto wetu hawa tunawapeleka madrasa, lakini pia tunawashirikisha katika shughuli mbalimbali zikiwemo shughuli za michezo. Kwa wale ambao hadi sasa watoto hawa wamewaficha ndani, basi ni muda wa kuweza kuwatoa watoto hawa ili na wao waje wapate haki zao za kimaisha. Niseme sisi wilaya ya Chake Chake tuko pamoja nanyi bega kwa bega, na mimi natambua nilivyokuweko Wete watoto wenye ualbino wapo, nilivyokuweko Micheweni walikuwepo, Chake Chake wapo, na mkoani pia wapo. Kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya wenzangu, tutaendelea kuwapa mashirikiano taasisi hizi ili yale malengo mliojipangia yaweze kukamilika. Lakini pia niwaambie watoto wangu, mujione ni watoto wenye bahati kubwa. Mutambue kwamba kila mmoja ana malengo aliyojipangia. Mmejipangia muwe maraisi, au sivyo? Mmejipangia muwe wabunge na wawakilishi. Basi musome kwa bidii ili malengo yenu yaweze kukamilika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama taasisi ya Zanzibar Albinism Organization ZAO tunashukuru kwa serikali kutupa sapoti ya kila hatua. Tunashukuru kwa kuturuhusu kufanya shughuli hizi za kusaidia jamii ya watu wenye ualbino, na tunajitahidi kuhakikisha watu wenye ualbino wanapata fursa mbalimbali ikiwemo afya, elimu na fursa nyingine mbalimbali za kijamii. Na katika michakato hiyo tunajitahidi kutafuta wafadhili mbalimbali wa kuweza kutusaidia, na tunashukuru kwa upande wa Zanzibar tunapata sapoti kubwa kwenye serikali yetu Na hili linaonyesha wazi na dhahiri uwepo wenu hapa ndiyo mashirikiano mazuri ambayo mlotupa, tunawashukuru sana. Mchakato huu tuliuanza toka mwezi wa 5 wa mradi huu kuhakikisha watoto wenye ualbino wanapata vifaa saidizi ili tuondoe zile gaps za uoni watoto wenye uoni hafifu ili waende sambamba kimasomo na watoto wasio na ulemavu. Tunashukuru kwa sasa, baada ya shughuli ile kumaliza, tumejitahidi tukienda tukawatengenezea hiyo miwani kulingana na madaktari waliotupa ushirikiano katika kufanikisha hilo, na leo tumerudi kwa ajili ya kuja kuzigawa miwani hizo kwa watoto wetu hawa.
Sisi kwa Wizara ya Elimu ndio wadau wakubwa wa inclusion. Hakuna ambaye anaachwa nyuma, iwe amepata ulemavu wa macho, iwe katika ulemavu wa usikivu, whatever, lakini hakuna mtu ambaye anaachwa nyuma. Na ndio maana kwa jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaboresha zaidi katika masala haya ya kitaaluma, kuona kila mtoto ana haki ya kuweza kupatiwa elimu. Kwa upande wa Zanzibar sasa hivi, hasa Pemba, tunayo pia skuli yetu maalum ambayo inawajumuisha watu wa sampuli zote. Hii ni jitihada ili kusudi vijana wapate elimu stahiki, na tukiwa tunafahamu ya kwamba hawa ndio viongozi wa baadaye. Zoezi hili ambalo leo wanakuja kulifanya ndugu zetu hawa ZAO za kuwapatia miwani hizi, ina maana kwamba wamewapa visaidizi ambavyo vitapunguza changamoto ambazo wako nazo na watajifunza zaidi ya pale ambapo walipokuwa wanajifunza. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa upande wa ZAO, kama sisi Wizara ya Elimu tumefarajika sana kuja kutuunga mkono, kwa sababu hili ni jambo la kwetu na sisi tunawaahidi kwamba tuko nao sambamba, tuko nao pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana ZAO kwa hili ambalo wamelifanya, ni jambo la kupongezwa sana na jambo la kushukuriwa kwa vijana wetu hawa ambao tuko nao, na naamini hawa vijana ni watu ambao watakao kuja kuleta shukrani kubwa kwa baadaye. Tuna wanamichezo wazuri humu, lakini tuna wasomi wazuri ambao hawa ndio taifa la baadaye.